Vijana humu nchini wamehimizwa kutumia fursa zilizopo katika mitandao ya kijamii ili kukuza talanta zao na kujipatia fedha kama sehemu ya mchango wao kwa jamii. Wakati wa uzinduzi wa tuzo za ETA za mwaka huu, afisa mkuu wa mpango huo Edward Ndari alisifia vijana kwa kudhihirisha vipaji vyao na kuahidi kuwasaidia kunoa vipaji vya usanii na pia kupata jukwaa la kutambulika. Aidha, alitoa wito kwa vijana kujiepusha na maovu yanayoweza ama yanayoenezwa kupitia mitandao ya kijamii.
These young people, the Gen Zs and other people can be able to use this space in a proper way and encourage the TikTokers, encourage the Facebookers, YouTubers, among many other social users, that you can be able to use social platforms to make money.
When you appreciate one talent, you inspire many, you impact many. And I want to really appreciate them for the good job they are doing. And I want to encourage them to continue.